ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Iqra FM na wewe pia ambao unatufuatilia kupitia Zainab pamoja pia na AJ. Kama ambavyo unajua duniani kote macho masikio kwa wale hasa wanazi wapenzi wa mpira wako masikio yao na macho yao kufuatilia kile ambacho kinaendelea nchini Qatar kwenye kombe la dunia. Lakini jamii ya Kiislamu pia duniani kote sasa hivi kidogo limewagusa kutokana hasa na kombe la dunia kufanyika pale katika nchi ya Qatar, nchi ambayo ina Waislamu wengi na lakini sheria zake pia ni za Kiislamu. Mmoja kati ya mashekh maarufu sana kutokea nchini Mozambique au Msumbiji, MUFTI MENK bana, mara baada ya ushindi ambao umekuwa ni gumzo sana na umekuwa ni kivutio kwenye mashindano hayo ya kombe la dunia, ni kuhusiana hasa na ushindi wa Saudi Arabia dhidi ya Argentina, ambapo Saudi Arabia waliweza kufanikiwa kushinda ushindi wa goli 2-1. Na kilichowavutia watu wengi ni kuhusiana hasa na mmoja wa wachezaji maarufu duniani Messi kuwemo katika kikosi kile, lakini pia Saudi Arabia wakaweza kushinda, jambo ambalo lilipelekea pia Saudi Arabia siku ya leo kuwa ni siku ya mapumziko, wakisherekea wakifurahia ushindi huo. Na kwa sasa kwenye kundi wao ndio wanaongoza kwenye kundi lao, kundi C. Katika Twitter ya MUFTI MENK aliweza kutweet mara baada ya ushindi huo akiandika kuhusiana hasa na yeye hakutoa matokeo, lakini inavyoashiria ni kwamba alinasibisha ule ushindi na nchi ya Saudi Arabia. Kwenye Twitter yake MUFTI MENK ameandika anasema thing just got a bit, hashtag Messi, well done Saudi, hashtag Saudi Arabia. Mwisho akimalizia akiweka hashtag World Cup versus hashtag Argentina, akiashiria kuwapongeza Saudi Arabia, lakini pia akiashiria maharibiko kwa timu ya Argentina. Na hiyo hashtag kama unavyoiona hapo akiwa ameandika Messi. Sawa bwana. Sasa watu wengi wakahisi au wakaona kwamba MUFTI MENK ni moja ya mashabiki wa mpira. Chini kwenye comment pale jamaa mmoja akaandika kuhusiana hasa na kumpa nasaha au kumkumbusha au kumwambia Sheikh kwamba mpira ni haramu. Alafu kwa umaarufu na ukubwa wa Sheikh kama MUFTI MENK kusapoti mpira ni jambo ambalo jamaa aliona kwamba sio sawa. So MUFTI MENK akaja pia kwenye comment akajaribu kumuelezea kwamba kuhusiana na hilo, au akimjibu kwamba yeye kikubwa ambacho anakiona kwenye mpira ni kama watu wanafanya ibada then wanaendelea kufanya mpira wao kama hakuna shida. So kwenye hilo ambalo MUFTI MENK ameliona na hisi labda ndo limemvutia, ukiangalia pia hata wakati wa uzinduzi wa kombe hili la dunia, Qur'ani ndio kitu ambacho kilianza kusomwa na mambo mengine yakafuata. Lakini pia ukiangalia kwamba ibada mbalimbali zimekuwa zikifanyika pale, haijalishi kwamba kuna mechi au kuna nini. Yaani ibada ni vitu ambavyo vimepewa kipaumbele katika nchi ya Qatar. Lakini pia yale yote ambayo yanaenda kinyume na Uislamu, yale yote yamepigwa marufuku na hayafanyiki katika nchi hiyo ya Qatar. Swali bado linabaki pale pale kwamba je, mpira kwa ujumla wake ni haramu, haifai au unafaa? MUFTI MENK majibu yake ni kwamba kama shughuli za ibada zinapewa kipaumbele itakuwa sawa na mambo ya mpira kama burudani yataendelea. Hakuainisha au hakuonesha kwamba yale mambo ambayo baadhi yake yanafanyika kwamba ni halali, mfano mambo ya beti ambayo hayo sio mpira, na mambo mengine mengine ambayo hayo yenyewe uhalisia sio mpira. Mimi ni Hassan Yusuf, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.